Naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa. Marekani hayupo, Ugiriki hakuna, China hakuna, ndio mimi niko Tanzania. Endelea kutazama Kaskazinimix. Watoto wa mjini, watoto wa jijili, jiji la Makonda.
Mama, mambo vipi?
Poa.
Za masiku mama.
Salama.
Hongera sana kwa kufika kwenye Sawa sawa.
Asante.
Wewe ukiwa kama mdau wa music na pia mdau wa industry nzima ya Bongo Flava na taarabu. Tukio la leo mkuu wa mkoa kuwaita hapa unalichukuliaje labda?
Nalichukulia zuri, sio ndo kwanza leo mkuu wa mkoa kutuita. Isha kwa zaidi ya mara tatu ameshatwita, na kama vile alivyosema Sibona alinitaja mimi pale, tukafanya mpaka kamati. Lakini bahati mbaya huko tulikokabidhiwa hawa watu hawaelewi chochote. Kwa hiyo ikawa kama tumepoteza, tumetupa jiwe kwenye maji. Lakini sasa hivi kwa mwenyewe kashaona vipi wapi panapokwama, basi tunashukuru, tunamuomba atusaidie na tunamuomba Mheshimiwa Rais azidi kusaidia kwa sababu sisi wengine hatuna madiploma na madegree. Degree zetu na diploma zetu ziko mdomoni. Tunategemea mdomo wetu kwa ajili ya kupata riziki zetu. Kwa hiyo tusaidie Mheshimiwa Rais, kwa sababu wenzetu huko nchi za nje Ulaya kuna wasanii wakubwa wakubwa wa Kimarekani wapi wapi wanajulikana na wanapendwa na wanaingiza kitu kwenye serikali, kwa sababu serikali imewatambua na inawainua na wanapenda. Mtu akifika pale hata kama sio nchi yao, akiingia pale akiwa msanii mkubwa wanampa uraia hapo hapo kwa sababu ya kuingiza kwenye nchi. Kwa hiyo na sisi tunataka tuingize, tusaidie nchi yetu, lakini hatuna uwezo sasa hivi wa kusaidia. Maana akisema mimi nifanye show kwenye ukumbi, alituambia eti tufanye show kwenye ukumbi, twende tukapeleke makisio eti kwa siku ninaweza kupiga nikapata kiasi gani? Kweli hiyo? Alafu TRA ije iwe niambie itakukata kiasi gani? Kwani kila siku nikipiga mimi nitapata watu wao? Mambo haya nataka watu mshakuwa waimbaji wakubwa wa kimataifa. Mmesimama. Hapo inakuwa kila nani, show zenu sio za kila siku. Show zinafanywa mwezi kwa mwezi, mnaingia kwenye ukumbi wa watu chungu nzima. Ndio wanaweza kusimamia mapato, lakini kwa sasa hivi kwa sisi wengine hatuwezi kulipa mapato kutokana na hali ile ya mashow ya wasanii wengine wadogo, huwezi kulipa mapato. Lakini sisi tunahitaji tulipe mapato katika nchi yetu, tuijenge nchi yetu na nchi yetu ipate jeuri ya kusema kama tuna wasanii wazuri. Kwa hiyo kama hivyo akitusaidia, tukipanda zaidi, basi itakuwa ni kitu kizuri sana. Nimeshukuru sana na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumpa ujumbe mkuu wa mkoa wetu, na mkuu wa mkoa wetu tunamwomba Mungu ampe nguvu, atusimamie, na sisi tutasimama, tutashirikiana naye mpaka pale tutakapofika.
Wewe kwa upande wako labda unahisi kuna tatizo gani kwenye sekta au kwenye industry nzima ya Bongo wasanii wanakosa kunufaika na matunda yao wanaoyachuma?
Mimi naona matatizo kwanza yako kwenye wizara. Wizara bado haijatilia maanani sana mambo yetu ya wasanii. Labda sana mimi naona kitu kinachotiliwa sana maanani mambo ya mpira na nini. Lakini hao mambo ya mpira pia hayako sana, ingawa washabiki tu ni wengi sana kwenye mambo ya mpira. Bado wizara na serikali haijasimama vizuri zaidi. Maana wizara na serikali ikisimama ikipata mbinu mbadala, nadhani hata hizi kazi zetu zinazouzwa ovyo mitaani zitakuwa hazipo. Kama vile kusema na sisi tukiwa na umoja wetu wa nguvu ambao wakuweza kusema tunaweza kuisindikiza serikali iweze kutusimamia mambo yetu, nadhani tutapata nafasi na tutapata suluhisho ya hili jambo.
Tumeona wewe umekuwa ni mwanga mkubwa sana wa kufanya kazi nyingi na wasanii tofauti. Umefanya kazi na Diamond Platnumz, pia hata wasanii wa Singeli umefanya nao. Lakini tumeona hapa wasanii wengi wanalalamika kwamba wasanii hawapendani. Lakini kwa upande wako umeonekana ukiwasaidia sana hilo. Wewe unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi nawapenda wasanii wenzangu wote na ndio maana nawasaidia kila upande. Mimi mpaka Bongo Movie wananiita na act michezo. Watu wa Bongo Flava wananiita, Singeli wananiita, kila msanii ananiita. Kwa hiyo mimi nawapenda wasanii wenzangu, lakini sio sote tunapendana. Wasanii wengi hatupendani. Wasanii wengi wana chuki kwenye moyo, hataki ya kuona unapanda au unapanda zaidi. Hala hataki ya kuone milele upo. Anataka kuone umeshuka yeye ndo apande. Sasa utapandaje bila kumshabikia mwenzio? Mpende mwenzio, mshabikie yeye ili na wewe upate nguvu ya kufanya kitu kizuri zaidi. Ukiwa peke yako huwezi kufanya kitu kizuri. Kitu kizuri mnafanya mkiwa wengi. Umemwona mwenzio katoa kitu kizuri, unasema na mimi nitakomesha. Ndio inavyokuwa. Lakini sasa mtu labda anataka mimi niko peke yangu, mimi mwimbaji peke yangu, mimi ndio mwimbaji mzuri, mimi ndio mwimbaji. Haikusaidii kitu, utaishia kupiga makelele kwenye debe, yanaishia humo humo tu, linavuma tu. Lakini kama unataka kufanya kitu kizuri, msapoti mwenzio na umkubali mwenzio alofanya kitu kizuri, ndio wewe utaweza kuendelea.
Kwa nini mziki wa jahazi au mziki wa taarabu sasa hivi umekuwa ukiendelea kushuka katika media zote, kupigwa zinakuwa zipigwi mara kwa mara? Wewe unahisi tatizo liko wapi mziki wa taarabu unaendelea kushuka?
Media ni wana hiari yao kupiga wanachokitaka. Ndio maana tunasema muziki wetu wa taarabu umeshuka kwa sababu watu wa media hawatukamati kama vile zamani. Sisi zamani tulikamatwa, tulibebwa. Na ndio maana ukafika unaona majina yetu yamefikia hapa. Tulikuwa hatutoi pesa sisi kwenye radio wala nini. Na mpaka hivi leo mimi sitoi pesa kusema kweli, sisemi uongo. Sijui hao wengine wanatoa pesa kama mimi sielewi. Lakini sisi zamani tulikuwa tunabebwa, muziki wa taarabu unapigwa sawa sawa na muziki wa dansa unapigwa sawa sawa kama unavyopigwa muziki wa taarabu. Lakini sasa hivi wameingia Bongo Flava, wameingia hip hop, wamekamata nafasi yetu Bongo Flava, hip hop na singeli. Wamekamata nafasi, hata muziki wa taarabu umekuwa kwenye radio. Wengine kwenye kipindi cha radio kwa wiki mara moja unapigwa muziki wa taarabu. Na zitapigwa nyimbo mbili tatu. Nani ataacha kupiga nyimbo KHADIJA KOPA? Kila mtu anataka kupiga nyimbo ya KHADIJA KOPA. Kila mtu anataka kupiga nyimbo sio ya mwimbaji mkubwa yupi. Haya wale wadogo wadogo wanaenda wapi? Watasimamia wapi? Wataonekana wapi? Ndio wanakata tamaa, hawajibrand, mwisho wanaona sasa mimi nitakaa hivi hivi napata dhiki mdomo wangu nao, anaenda kupigia bia. Kiingilio bia. Sasa tunataka niwaambie wasanii wenzangu tujibrand, tuache mambo ya kupiga kiingilio bia. Tupige kwa kiingilio. Anataka kukuchukua mwambie weka kiingilio nichukue kwenye ukumbi wako. Hana kiingilio, mwache apige mziki wake wa CD. Na huo mziki wa CD utafika wakati watatulipa.
Kwa tukio ile ambalo la mkuu wa mkoa leo kuwaita wasanii na kujaribu kukaa nao kujadiliana kwenye swala la pesa ambayo imetolewa na serikali, wewe unahisi labda itasaidia vipi kwenye tasnia nzima ya taarab kusogeza mziki wa taarab?
Mimi nahisi kama watakuwa na utaratibu mzuri itasaidia, kwa sababu sisi wengine tunao uwezo wa kwenda kukopa hata milioni 10 na tukalipa. Sababu tunafanya show, mimi kama mimi nafanya show nchi mbalimbali, Mombasa wapi napata mpaka show za nje wakati mwingine napata. Kwa hiyo wengine tunao uwezo wa kulipa, lakini wale wadogo wadogo watakuwa hawana uwezo mkubwa. Kwa hiyo atachukua kidogo kile ambacho anahisi yeye ataweza kulipa. Na wamesema wenyewe watafanya utaratibu wa kujua kama hii nyimbo italipa au hailipi. Kwa hiyo hiyo pia itasaidia wasanii kufanya kitu kizuri ili kuweze kusimama.
Sawa sawa, neno moja labda kuwaambia Watanzania juu ya mziki wako wa taarab, mama yetu mkongwe kabisa Khadija Omar Kopa.
Naambia mimi wa Tanzania nimetoa nyimbo yangu mpya inaitwa Wigi Linawasha. Imo sasa hivi inapigwa kwenye maredio mbalimbali na wakati wote nitatoa video yangu, lakini kila baada ya miezi mitatu nitatoa nyimbo mpya. Na hivi na kuna msaada wa pesa huo, mimi nitakuwa natoa mavideo kila siku.
Sawa sawa, nashukuru kwa time yako mama.
Haya, asante. Mimi naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa. Marekani hayupo, Ugiriki hakuna, China hakuna, ndio mimi niko Tanzania. Endelea kutazama Kaskazinimix. Watoto wa mjini, watoto wa jijili, jiji la Makonda.